Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, siku ya kupendeza, siku ya furaha, siku nzuri, siku ya kitofauti kwangu na kwako. Ubarikiwe sana, unaendelea kufuatilia madhabahu ya utakaso, unaendelea kuisupport, unaendelea kushare na wengine. Usichoke, ndio injili iende mbele hivyo. Mungu ni mwema, ametupa uzima. Sisi sio bora kuliko waliolala mauti. Sisi sio bora kuliko walioko hospitalini. Sisi sio bora kuliko walioko vitandani. Bali ni huruma za Mungu, ni fadhili za Mungu, ni upendo wa Mungu umetukusanya, umetuweka salama. Tunatumia pumzi ya Mungu. Tunatumia uhai wa Mungu. Tunapumulia pumzi ya Mungu. Yeye ametupa zawadi. Afya ni zawadi, uzima ni zawadi. Ni siku nyingine tena, siku ya unabii namba 3. Ninataka au ninatoa nabii namba 3. Huu ni 2024, lakini ninatoa unabii wa 2025. Huu ni mwezi wa 8 tarehe 18. Ninatoa unabii wa 2025. Ukisoma kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7, anasema hakika Bwana Mungu hawezi kufanya neno lolote bila kuwajulisha manabii zake. Neno nabii kibibilia ni mwonaji. Neno nabii kibibilia ni mtu wa Mungu. Neno nabii kibibilia ni kinywa cha Yesu Kristo. Ni sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa ninakwenda kutoa unabii namba 3. Nisikilize kwa makini, tufuatane pamoja. Watu wengi sana wataoana. Yaani mwanamke ataolewa na mwanamume. Yaani maana ya ndoa ni mwanamke kuolewa. Ndoa nyingi sana zitakuwa zina furaha. Ni kweli wanandoa wamekata tamaa. Hatimaye Mungu amelituma neno lake. Ameamua kuleta furaha kwenye ndoa yako. Ameamua kuleta amani kwenye ndoa yako. Ameamua kuleta uchumi mzuri kwenye ndoa yako. Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri. Mimi ninafurahi kwa kuwa ukisoma kitabu cha Mathayo 11:27, hakuna mjuaye Baba ila Mwana, hakuna mjuaye Mwana ila Baba, na yote ambaye Mwana umpenda umfunulie. Mungu ameamua kutufunulia haya. Mungu ameamua kunifunulia hili mimi mtu wa Mungu Eliya, kwamba nikujulishe sasa neno limekuja, ndoa yako kukombolewa, ndoa yako kufunguliwa, ndoa yako kuwa na amani, ndoa yako kuwa na furaha. Wewe ambaye umekosa amani kwa sababu huna mtoto, ni wakati wako wa kupokea mtoto. Wewe ambaye umekosa amani au furaha kwa sababu hauna pesa, ni wakati wako wa kupokea, ni wakati wako wa kumiliki. Usiogope, ni neema ya Mungu ipo pamoja na sisi. Mungu aliyekupa tumbo anakupa na chakula. Yeye aliyekupa mwili anakupa na mavazi. Hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia. Wanandoa, inamisha kichwa chako niombe kwa ajili yako. Baba mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, uliyesema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Baba, umesema ulichokiunganisha wewe mwanadamu asikitenganishe, wala kiwezekani kutenganishwa. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, ndoa ya kwanza uliifunga wewe mwenyewe katika bustani ya Edeni. Ukasema mtu huyu si vyema awe peke yake, ukamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, takasa ndoa ya mama huyu, takasa ndoa ya baba huyu, takasa familia ya mtu huyu, e Baba. Akafurahie ndoa, akafurahie ndoa, akafurahie ndoa. Jina lako Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Usalama wa ndoa. Baba, ondoa usaliti kwa mama huyu, ondoa usaliti kwa baba huyu. Baba, wape uchumi wa fedha, wape uchumi wa vitu vya thamani, wape kujenga, wape kumiliki fedha. Baba wa utukufu, hofu yako ya Mungu, hofu yako Yesu Kristo ikakae katikati yao. Mtakatifu Israeli Yesu Kristo, wape watoto wazuri wacha Mungu, wafundishe watoto wao e Bwana, wanandoa hao e Bwana. We Mungu umesema watoto wetu watafundishwa na wewe Bwana, fundisha watoto wetu, Mtakatifu Israeli Yesu Kristo. Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, we ni yeye yule jana leo na hata milele. Ulimtunzia Ibrahimu mke hata asinyang'anywe na Farao. Baba, tunza wake zetu sisi wa baba, tunza familia zetu, tunza waume, tunza watoto, tunza wazee, tunza vijana. Uhimidiwe juu mbinguni, duniani iwepo amani, duniani iwepo furaha kwa watu uliowachagua na kuwalizia, wale uliowajua tangu asili kabla kwako msingi wa ulimwengu.
Baba, ninakutukuza na kukuinua katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.